Hamjambo wapendwa wasikilizaji, ni wakati muhimu wa kujifunza neno la Mungu. Tunakaribia tena Biblia, jina la Bwana lipewe sifa. Mada yetu ni kumtafuta Mungu vizuri. Kumtafuta Mungu vizuri. Kwa hivyo tumuombe Mungu ili tusonge mbele katika somo letu. Baba wetu mtakatifu uliye juu, tunakushukuru sana kwani umetupatia neema ya kukaribia wewe na Biblia takatifu. Utupatie neema sana ya kufuatilia neno lako, lijenge uhai katika sisi, tuweze kumuona Mungu wa kweli. Ni katika jina tukufu la mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen. Hebu wasikilizaji wapendwa, tuweze kuelekea katika somo letu la kumtafuta Mungu vizuri. Watu wengi sana wanamtafuta Mungu, lakini wakimtafuta vibaya. Mwenyezi Mungu yupo, lakini watu kwa kumtafuta, wengine wanapita katika mabonde, wengine wanapanda milima, wengine wanatazama juu, wengine wanatazama chini, wengine wanaomba kwa kupiga magoti, wengine wanaomba kwa kutazama, wengine wanaomba kwa kucheza, wengine wanaomba kwa kuhesabia mashapele, wengine donc kwa kutafuta Mungu leo imekuwa njia ambao watu hawajui. Mungu anataka wenye kumtafuta wamtafute pole pole katika tulivu, na wajue Mungu anapatikanaje, tutamuona wapi, Mungu yupo wapi, Mungu yupo namna gani, anatofautiana na miungu namna gani, namna gani maabudio yetu kwa ule Mungu tutaweza kuipata namna gani. Kitabu cha Waebrania sura 10 na sura 11 fungu lake la 6. Waebrania sura yake 11 fungu lake la 6, Biblia inatuambia hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu anayekuja kwa Mungu sharti amwamini na amini ya kuwa yeye yuko naye anawapa zawabu wale wanaomutafuta. Yule anayemtafuta Mungu lazima aamini kama Mungu yupo na amutafute na amwamini. Lazima Mungu atampa zawabu kwa yule anayemtafuta Mungu kwa kweli. Wakati Yesu alikuwa anazungumza na mwanamke Msamaria, yeye alikuwa akionyesha hekalu lake juu ya mlima wa Samaria, na mama jisema kwamba Yesu naye wa kabila lake la Wayahudi wana hekalu lao Yerusalema. Sasa alikuwa anasema Mungu wa kweli kati ya hekalu hizo mbili ni Mungu gani? Sisi tunaabudu kwetu na nyinyi mnaabudu kwenu, na kabila yenu haipatani na kabila yetu. Msamaria na Myahudi hawakule chakula fasi moja, hawawezi kunywa maji fasi moja. Je, sasa tujiulize, hawa watu walikuwa na Mungu sawa sawa? Kwa kweli bangekuwa na Mungu mmoja, kwa nini wasiwe kabila moja? Kwa nini wasinywe pamoja? Kwa nini wasile pamoja? Ile zoruba kali sana ya kutafuta Mungu wengine vizuri wengine vibaya imeleta hatari na ulimwengu imepotea kwa sababu ya ile jambo. Katika kitabu cha Yohana sura yake ya 4:21, Yesu alimwambia neno la ajabu ule mama ambayo tutajali sana kwa kumtafuta Mungu. Ni Yohana sura yake ni ya 4 fungu lake la 21. Yesu aliongea na mwanamke Msamaria akamwambia. Yesu akamwambia mwanamke, unisadiki, saa inakuja wakati hamtaabudu Baba katika kilima hiki wala katika Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunachojua, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayuda. Lakini saa inakuja, imekuwa hata sasa, wakati waabuduo wa kweli watakapoabudu Baba katika roho na kweli, kwa sababu Baba Mungu anatafuta watu kama hawa wamwabudu. Mungu ni roho, na wenye kumwabudu Mungu sharti wamwabudu katika roho na kweli. Biblia inatuambia kwamba Yesu alimwambia Msamaria, mwanamke, munaabudu msichokijua. Na walikuwa wakiabudu juu ya mlima wa Samaria. Lakini Yesu alisema, kwa kweli mama, Mungu naabudu sio Mungu wa kweli. Na kwa kweli huyu mama alikuwa mumimi, hawezi toa maji watu wanywe. Huyu mama alikuwa mbaguzi wa kabila na mbaguzi wa rangi. Alikuwa ajitaja kabila mbili kama hazipatani. Huyu mama kwa muda kitambo, Yesu alimwambia, ulilala na wanaume watano, hawakukuwa wako, pia na mwenye alilala nyumbani mwako leo wa sita, na yeye si mume wako. Ilionekana kwamba alikuwa ni mwanamke mwenye dhambi sana, lakini alikuwa akiabudu juu ya mlima wa Samaria katika hekalu. Pastere wake alikuwa akimuona kama mtakatifu, lakini mama mwenye kujaa mazambi za ajabu, akiwa na dini na akiwa na Mungu. Ule Mungu ambaye hawezi takasa mtu. Ile imani wanaamini sio takasa mtu. Ile kweli ambayo isiyoweza takasa mtu, hiyo sio kweli halisi. Yesu akamwambia, lakini sisi tunaabudu kile tunachojua, sababu wokovu inatokea kule kwa Wayahudi. Maana ni kule Mungu alianzia Injili, ni kule Yesu Kristo alizaliwa, ni kule manabii wote walizaliwa, ni kule mitume 12 walizaliwa, ni kule Biblia ilianza kuchapwa katika maandiko matakatifu. Warumi sura yake ya 3 fungu la 1 inasema Wayahudi wanatupita kwa uwezo, kwa njia yote, sawa ni wao wa kwanza waliweza kuweka maneno ya Mungu. Akamwambia, kwa kweli wenye bataabudu Mungu wa kweli batamwabudu katika roho, batamwabudu katika kweli. Mwenye na roho wa Mungu anakuwa na tabia safi, anakuwa mweupe, sababu roho wa Mungu hawezi kuchangwa na uchafu katika mtu. Mwenye naamini kweli ya Mungu ni Yohana 17 fungu lake la 17. Yesu anasema, Baba, uwatakase kwa kweli, neno lako ni kweli. Inaonekana mwenye naamini kweli na naamini Mungu wa kweli anadhihirika kwa utakaso na utakatifu wa maisha yake. Ni Danieli sura 12 fungu lake ni la 9. Unasema wengi watajitakasa, watajifanya weupe na watajisafisha. Ndio vile maandiko inasema. Ikiwa wewe unatafuta Mungu na unamwabudu, lakini maisha yako inachafuka, unavuta tumbako, unakunywa pombe, una matusi ndani, una hila, ha? Wewe ni bandia, wewe mzinzi, wewe mwizi. Zile tabia za hivyo zinakuonesha kwamba Mungu naye mwabudu sio Mungu wa kweli. Sababu katika kitabu cha Zaburi 92 fungu lake la 13 inatuambia kwamba ikiwa mwenye mtu anamwabudu Mungu, ule Mungu wa kweli, lazima aonekane katika utakatifu, maisha yake yote ionekane kama Mungu aliyemwamini ni Mungu wa kweli. Maandiko inasema hivi, wao wanaopandwa nyumbani mwa Bwana watasitawi katika viwanja vya Mungu wetu, watazaa matunda hata kwa wakati wa uzee wao, watajaa utomvu na ubichi, kuonyesha ya kuwa Bwana ni haki, yeye ni mwamba wangu, wala uzalimu si ndani yake. Wale ambao wamemwamini Mungu wa kweli na wale ambao wanaamini imani na mafundisho ya kweli wanatakaswa maisha, hakuna dhambi wala mabaya yenye inaweza kuwa katika wao, sababu wanapomwamini Mungu wanaonekana wamepandwa katika shamba la Mungu mwenyewe ndani ya boma lake. Pia wanakuwa ni miti ya kutoa matunda siku zote tangu wanaanza imani mpaka uzee wao. Tatu, wanakuwa na utomvu ndani, si watu ambao wanakauka. Watu wakikauka, mti inapokauka haiwezi kutoa utomvu tena. Ndio maana walilinganishwa na tawi lenye kuwekwa ndani ya mzabibu mzuri. Ni katika Yohana sura 15 fungu la kwanza unashuka. Biblia inasema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Na kama matawi ni ndani yake, kukaonekana tawi ambayo haizai, anaiondoa, haiwezi kubaki kwa ile mti. Ina maana kwamba kila tawi ambalo limepandwa katika mzabibu mzuri linazaa matunda mazuri, sababu linafyonza hiyo maziwa ya huo mti na tawi linakomala kulingana na maziwa mazuri.
Kama unaweza kuona Ukristo wa sasa, watu wanaamini, wanatafuta Mungu, wanamtafuta huku na huku, huenda wanamtafuta katika njia isiyo halali. Tuone katika kitabu cha Isaya 26. Isaya 26. Ni wapi tunaweza kumuona Mungu tukimtafuta? Ni wapi tumuone Mungu kwa kweli? Mungu anapitiaka wapi? Njia gani mahali tunaweza mtafutia ndani ili tuweze kuonana na yeye na atupatie tabia safi kama vile tunavyosoma. 26 fungu lake ni la 7 na 8. Njia ya mwenye haki ni sawa, wewe uliye sawa unaonyosha njia ya mwenye haki. 8. Ndiyo katika njia ya hukumu zako, ndani ya sheria zako Baba, sisi tumekungojea e Bwana, hamu ya nafsi zetu ni kwa jina lako, kwa ukumbusho wako. Maandiko matakatifu yanatuonyesha kwamba yule mwenye haki ni yeye anapita katika njia za Mungu, na yule aliye haki ni yeye anaongoza mtu katika njia hiyo safi, na katika njia ya amri za Mungu ni mule watu wanangojea Mungu waweze kuonana na yeye. Nataka kukujulisha kwamba ikiwa amri 10 za Mungu hauwezi kushika hizo, wala ukivunja ndani moja, usiwaze kama Mungu namtafuta utamuona ule wa kweli. Utaona Mungu sawa ule wa Samaria alikuwa bari na sheria, lakini hauwezi kumuona Mungu wa kweli mwenye amri zake zimekuwa ni msingi wa ufalme wake, ni tabia zake yeye mwenyewe. Maana maandiko yanasema amri za Mungu zinaunda upendo kwa Mungu na mwanadamu. Pia Yohana wa kwanza sura 4:8 Biblia inasema asiyependa amjue Mungu, maana Mungu ni upendo. Ina maana kwamba amri 10 za Mungu ni tabia za Mungu mwenyewe, ni msingi wa mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ule Mungu wa kweli ni ule umemtafuta na ule umempata, kumtofautisha na miungu mingine. Katika Isaya 45 fungu la 21 Biblia inatuambia kwamba ule Mungu kumtafuta ili tuweze kumpata lazima tujue na tabia zake, anatofautiana je na miungu mingine. 21 Tangazeni na kujongea karibu, ndiyo wafanye mashauri pamoja. Ni nani aliyetangaza maneno haya tangu wakati wa kale? Nani aliyeweza kuhubiri mambo ya zamani? Si mimi Bwana? Na hapana mwingine ila mimi, Mungu wa haki na Mwokozi, hapana mwingine ila mimi Mungu tu. 42 fungu lake ni la 5, 42 fungu lake la 5 Isaya, maandiko inaenda kusema Mungu Bwana anasema, aliyeumba mbingu na kuzitandika, aliyetandaza dunia na mazao yake, aliyewapa pumzi watu walio juu yake na roho kwao wanaotembea ndani yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitashika mkono wako, mimi Mungu wako. Ni mimi Mungu, si kama wale ambao ni miungu wasiotandika mbingu, wasiotandika dunia. Mungu anatofautiana na miungu kabisa. Mungu anaishi kwa ajili yake mwenyewe. Mungu alijiumba yeye mwenyewe. Tunaweza kusoma kitabu hichi cha Patriarchs and Prophets ukurasa 467. Maandiko inatuambia kwamba huyu Mungu tabia zake na maisha yake ni je? Tabia za huyu Mungu na maisha ya huyu Mungu ni je? Maandiko matakatifu inatuambia 400 ni 418, tafadhali 418. Huyu Mungu tunayemtafuta iko je? C'est le Dieu l'être éternel incréé. Ni Mungu wa milele yeye mwenyewe, alijiumba yeye mwenyewe. Existant par lui-même, anaishi kwa ajili yake yeye mwenyewe. À la fois auteur et soutien de tout ce qui existe. Ni yeye ameweka vyote vile viumbwa na ni yeye anavitia nguvu ili viweze kuishi. A droit à l'adoration et à la vénération suprême. Yeye ana haki Ya kuabudiwa na kupewa heshima za juu sana. Huyu ni Mungu ambaye tofauti na miungu kabisa. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 6 fungu lake la 16, maandiko inatuambia kwamba huyu Mungu wa ajabu ambaye mwanadamu mmoja hajawahi kutazama, ni fungu la 16 tunasoma, ni yeye peke yake asiyekufa, akikaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hapana mtu aliyemuona wala anayeweza kumuona. Ndiye mwenye heshima na uwezo wa milele. Amina. Huyu Mungu Jehova ni Mungu aliyejiumba mwenyewe, anaishi kwa ajili yake mwenyewe. Viumbe vyote vilitoka kwa yeye na ni yeye anavipa pumzi na kuishi. Huyu Mungu ana haki wa kuabudiwa, ujipiga magoti chini ukimwabudu kabisa. Katika Isaya 45 fungu lake la 22 anasema ni mimi Mungu wa kuabudiwa kwa kupiga magoti chini, kusiwa hata mwingine Mungu wa kuabudiwa pa nafasi yangu. Huyu Mungu ambaye ameweka amri zake. Huyu Mungu, Biblia inasema njia ya kumtafuta na kumuona inapita katika amri zake, ni Isaya 26 fungu lake ni la 8. Katika njia ya amri zako Bwana ni pale tulikungojea, hamu yetu ikitaka kukuona. Wengine wanatafuta Mungu kwenda kumtafutia ndani ya manyumba, wengine wanajenga manyumba kwenye pwani ya maji, wengine wanamtafutia katika machumba ya mama kwenye waliweka marido ya noir, mule ndio wanakuwa. Wengine wanaenda omba msamaha watu kama wao. Lakini Matendo ya Mitume sura 4 fungu lake ni la 12 inasema hakuna jina nyingine ambaye mtu alipewa ya kusamehewa dhambi isipokuwa jina ya mwana wa ule Mungu, naye ni Yesu Kristo ambaye alikuwa duniani kufunua baba yake. Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 18. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, lakini mwana wake wa pekee aliye katika kifua cha baba yake ni yeye alikuwa kumdhihirisha. Inaonekana ndugu zetu, ukataka kumjua Mungu, umuone Mungu Jehova ambaye ni Mungu mwenye mkuu, umuone mwana wake Yesu Kristo aliyemtuma ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Hivyo kama unamtafuta Mungu, piga magoti chini, elekeza uso wako mbinguni. Ni Mathayo 7 fungu la 7. Muombe mtapewa, mtafute mtapata, mbishe na mtafunguliwa. Ni katika hema takatifu ya mbinguni. Katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 10 fungu la 19, tuna uhodari wa kuingia pahali patakatifu kwa kupitia damu yake, ili tuweze kuingia hapo mahali Mungu wetu anakaa. Anakaa katika chumba cha pili cha mbinguni pamoja na mwana wake, mkono wake wa kuume ni pale Mungu yupo. Kama unamtafuta, panda pole pole kwa imani, umtafute utampata, upige hodi kwenye chumba chake cha mbinguni, atafungua, umuombe, sasa utapewa, lakini umuombe katika jina la mwana wake Yesu Kristo. Hebu tuweke magoti yetu mbele ya Mungu kwa kumtafuta. Hebu tumuombe chochote tunahitaji. Hebu tumalize kuomba ule Mungu Jehova, tumuombe katika jina la mwana wake Yesu Kristo. Kwa hivyo tutampata. Ukitafuta Mungu tofauti na hayo, hautampata Mungu, sababu si Mungu wa uzalimu. Mwenyezi Mungu awasaidie, awape kumtafuta Mungu na kumpata katika kweli na roho, ni katika jina tukufu la Mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen.